Naam, haya tukienda mkoani Tanga tunaambiwa watu wawili wamefariki dunia akiwemo askari wa jeshi la polisi katika tukio la unyang'anyi kwa kutumia silaha katika tukio la kuvamia duka la mfanyabiashara Zuhel Taibal katika eneo la barabara ya sita Mkwakwani jijini Tanga. Kutoka huko Hassan Hashim ana undani wa taarifa hiyo.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani hapa Miskellah Mihayo amesema tukio hilo limefanyika Februari 14 mwaka huu majira ya saa 6 mchana, ambapo watu watatu wakiwa na silaha aina ya bastola walivamia duka la mfanyabiashara huyo na kupora shilingi 200,000. Amesema baada ya uvamizi huo wananchi walitoa taarifa polisi na kufika eneo la tukio ambapo walipambana na majambazi hao na kufanikiwa kuwakamata wawili na kumjeruhi mmoja ambaye alifariki wakati akiwa njiani kupelekwa hospitali, ambapo askari aliyejeruhiwa tumboni na miguuni alifariki usiku.
Ndugu Zoheri Taibali mwenye umri wa miaka 43 ni Bohola, ni mfanyabiashara, akiwa dukani kwake alivamiwa ghafla na watu watatu, wote ni wanaume waliofahamika kwa sura, wakitumia usafiri wa pikipiki yenye namba MC 243 AGD wakiwa na silaha aina ya bastola yenye namba za usajili GBT 52 aina ya Glock iliyotengenezwa nchini Australia, wakiwa pamoja na kisu kikubwa. Walifanikiwa kupora shilingi 200,000.
Aliwataja waliojeruhiwa katika tukio hilo kuwa ni wapita njia wawili ambao ni Salehe Juma aliyepigwa risasi maeneo ya tumboni na Abdi Musa dereva wa bodaboda aliyepigwa risasi kiunoni na majambazi wakati wakitaka kumpora pikipiki. Katika tukio jingine lililotokea Februari 9, jeshi la polisi linamshikilia Mwinjuma Rashidi ambaye ni baba wa kambo wa mtoto Hassan Abdallah kwa kosa la kumkata koromeo na kusababisha kifo chake. Amesema tukio hilo limetokea katika kijiji cha Makole kilichopo kata ya Kilole, tarafa ya Mlola, wilayani Lushoto.
Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mtoto huyo inasadikika tangu shule zifunguliwe alikuwa haendi shule. Kwa hiyo huyo babake wa kambo akachukua jukumu la kumwadhibu, na adhabu hiyo kwa kweli ilikuwa ni kubwa tofauti na tendo hilo la mtoto huyo kutoweza kuhudhuria shuleni.
Jeshi la polisi linamshikilia Mwinjuma Rashidi na mkewe Salma Hassani kuhusiana na tukio hilo. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.